Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia mjadala huu ambao upo mbele yetu, na nianze kwa kuwapongeza viongozi wa wizara hii, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na Katibu Mkuu wa wizara hii, pamoja na wakurugenzi wa mashirika pamoja na watendaji wakuu wa mashirika ya chini ya wizara hii. Kwa kweli mmeandaa hotuba safi ambayo inaanza kujibu baadhi ya changamoto ambazo zipo kwenye sekta yetu ya kilimo. Mheshimiwa Spika, na mimi nianze mchango wangu kwa kuchangia kwenye sekta ya korosho. Mheshimiwa Spika, kwenye korosho, na ni zao pekee ambalo kwa sasa hivi tuna export levy, zao la korosho. Na export levy ipo Tanzania, ipo mpaka Ivory Coast, wazalishaji wakubwa korosho duniani hapa. Lakini wenzetu wanatumia export levy sio kama chanzo cha mapato. Kwanza ni katika kuhamasisha ubanguaji wa ndani, na hivyo wanatumia katika kutoa vivutio kwa wale wanaobangua korosho pale Ivory Coast. Na vile vile polisi inatumika hadi Msumbiji, kwamba wale ambao wanabangua korosho ndani wanapewa vivutio. Kwa mfano Ivory Coast wanatumia kama dola senti 60 kwa kila mzalishaji wa ndani anayebangua korosho. Ukikonvert kwa fedha yetu kama ni shilingi 1500 hii. Kwa hiyo hii inasaidia watu wengi kujiingiza kwenye sekta ya ubanguaji, na hivyo viwanda vya ndani vinafanya kazi na hivyo kutoa ajira nyingi. Kwa hiyo sisi tuliweka export levy na tukafanya hivyo hivyo, tukapeleka asilimia 65 export levy kwenye mfuko wa kuendeleza zao la korosho. Mheshimiwa Spika, sitaki nikukumbushe kilichotokea kwamba unajua kabisa kwamba kwenye sheria ya fedha 2018 tulitoa ile 65 ambayo ilikuwa inaenda kwenye mfuko wa kuendeleza zao la korosho, tukapeleka kwenye mfuko mkuu. Na tangu hapo sekta ya korosho ikaachwa bila kuwa na ugharamiaji mkubwa. Mheshimiwa Spika, sekta ya korosho inahitaji fedha nyingi sana. Na sasa hivi tunahesabu mikoa 17 ambayo inalima korosho. Kwa hiyo lazima tuwe na mpango wa kugharamia sekta hii ya korosho. Kwa hiyo niungane na wenzangu ambao wanasema kwamba kwanza export levy itumike katika kuendeleza sekta ya korosho. Tutoe motisha kwa wabanguaji wetu wa ndani. Niliuliza swali wiki iliyopita hapa. Tunawamotisha vipi wabanguaji wa ndani? Kwenye minada ya awali wakulima hawapeleki korosho kwa sababu bei ni ya chini. Tukiwapa motisha kwa kutumia fedha hizi, wanunuzi au wakulima watakubali kupeleka korosho kwenye minada ya awali, na viwanda vyetu vitapata korosho za kutosha, na hivyo kutoa ajira kwa wanawake na vijana wengi. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, na mimi nichangie kwenye hoja ya pembejeo za msimu wa mwaka huu. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kuipongeza wizara kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kwanza kuja na mfumo wa kuagiza pembejeo nyingi kwa wakati. Mheshimiwa Spika, tunavyoongea sasa hivi kuna tani 21,000 za salfa zimeshaingia nchini. Hili ni ongezeko kubwa sana la salfa. Lakini tuna viuatilifu vya maji kama lita 1,300,000. Hatujawahi kuagiza salfa na viuatilifu vya maji kwa kiasi kubwa kama hii. Kwa hiyo naipongeza wizara kwa hatua hiyo. Changamoto iliyopo ni ugharamiaji. Tunagharamiaje hizi pembejeo? Na naungana wenzangu kwamba lile wazo la kumkata kila atakayeuza korosho gulioni shilingi 110, Mheshimiwa Spika, hizo ni fedha nyingi sana. Kwa sababu mkulima huyu ameshakata shilingi 50 tayari kwa ajili ya Naliendele na bodi ya korosho. Ameshakatwa fedha kwa export levy, kwa sababu ile export levy mnunuzi anapokuja kwetu anapunguza bei ili aweze kulipa export levy. Kwa hiyo export levy anaibeba mkulima, sio kwamba abebi mkulima. Kwa hiyo tukimchangisha tena shilingi 110 anakuwa na mzigo mkubwa. Kwa hiyo niungane na wenzangu waliopita kwamba zitafutwe hizi bilioni 55 mpaka 60 tupeleke ili salfa hiyo igawanywe kwa wakulima. Na utafiti umeonyesha wazi kwamba mwaka ambao salfa na viuatilifu vya maji vimegawanywa kwa wingi na uzalishaji unaongezeka. Mwaka 2017-18 ambako tulifikisha tani 520,000 ndio mwaka ambao tuligawa salfa kwa wakulima bure. Kwa hiyo tukitoa salfa hii tutafikisha lengo letu la kufikisha tani 280,000. Tusipofanya hivyo basi uzalishaji utaendelea kuporomoka kama unavyoporomoka kila mwaka. Mheshimiwa Spika, Nichangie vile vile kwenye bodi yetu ya korosho. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwamba fedha za export levy zipelekwe sehemu kwenye uendelezaji wa zao la korosho. Kwa hiyo mfuko wa kuendeleza zao la korosho lazima urejeshwe ili kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatumika ipasavyo. Na ili fedha hizi zitumike vizuri kwenye mfuko lazima na bodi imara. Kilichopo sasa hivi kwenye sekta ya korosho ni kizungumkuti kwa sababu bodi haijaundwa kwa miaka mitatu sasa, lakini hata mtendaji aliyopo ni kaimu na lile bodi ni dudu lizito. Lazima tupate mtendaji ambaye yuko imara na muda wote atakuwa anashughulikia korosho, na pengine hata mzigo uliopo wizarani utapungua kwa sababu mambo mengine watafanya kwenye ngazi ya level ya bodi ya korosho. Mfuko ule ulikuwa ni muhimu sana kwa sababu ulitoa fedha kwa ajili ya utafiti, ulitoa fedha kwa ajili ya wagani katika halmashauri yetu, lakini ulitoa fedha kwa ajili ya usimamizi kwenye halmashauri, uligharamia ubanguaji, uligharamia mpaka usambazaji wa miche. Mheshimiwa Spika, ile miche ambayo imefika Kongwa, imefika Manyoni ni kwa sababu ya mfuko huu. Lakini tukajitosheleza mapema kwamba korosho ina fedha za kutosha, tukaziondoa zile fedha. Zile fedha tungeziacha huko kule kule, tungekuwa tunahesabu sasa hivi tumeshazalisha tani 500,000, lakini tukazinyofoa mapema kabla ya muda wake. Turejeshe ule mfuko ili hata mikoa mingine ambayo inalima korosho sasa hivi inufaike na sekta hii. Tusipofanya hivyo itakuwa maumivu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nichangie kuhusu shirika. Watu wengi waliochangia hapa kuhusu shirika sio kwenye korosho tu, kwenye pamba watu wanalalamika, mpaka kwenye mahindi watu wanalalamika, mpaka maparachichi watu wanalalamika. Kuna changamoto kwenye shirika. Mwaka jana Mheshimiwa Spika nilichangia hivi hivi kwamba hebu tuangalie kilichopo kwenye ushirika. Tatizo ni nini? Ni sheria ya ushirika, tatizo ni tume, tatizo ni ofisi ya mrajisi wa ushirika. Itafutwe tatizo ni wapi. Sasa hivi wizara inataka kufanya mabadiliko, marekebisho ya sheria. Inawezekana tukibadilisha sheria bado matatizo yatabaki vile vile. Tuangalie mfumo wa uendeshaji wa ushirika, tuangalie mfumo wa kitaasisi wa ushirika, tuangalie uwezeshaji wa ushirika. Kuna changamoto kule. Haiwezekani sheria ya ushirika inasema kwamba mtendaji kwenye AMCOS kiwango chake cha elimu kisipungue kidato cha 4, lakini anachukulia mtu mtendaji ambaye hana kiwango hicho, afisa ushirika yupo, mrajisi yupo, hakuna hatua inayochukuliwa. Fedha zikipotea tunaanza kulalamika. Kwa hiyo ushirika uchunguze na ufanyike mabadiliko makubwa. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Abdalla Chikota, nakushukuru sana.